Mjini shule. Kichwa cha tatu.
Salama.
Samani. Samani. Samani kaka. Naitwa Angel. Nilikuwa na shida kidogo, nilikuwa naomba unisaidie.
Hauna kwa kulala au?
Hamna. Mimi ni mdada wa kazi. Nimetoka huko kijijini. Kwa hiyo nilielekezwa mtaa huu. Sasa hapa nyumba nimeisahau. Kwa hiyo nilikuwa lazima simu nimpigie dada ili anielekeze hata atoke nje kunipokea. Shida yangu simu tu kama unayo. Nichukue. Haina hata nani? Loki. Halo. Sasa dada, nimeshafika hapa. Dada, mimi Angel. Nyumba ipi hapa? Sawa. Kaka. Asante.
Wewe unatoka Itigi Mafia au?
Ikuli mambo.
Ndio maana watu wa Ikuli mambo mnaeleweka. Dela na laba. Huu shamba mpya huu. Okay, pita. Hivi. Hapa si ndo kwa nyimbo hapa.
Mjini shule.
Hivi. Cover lenyewe. Hivi nilimpa cover au simu? Maana naona cover. Mi Waikuli mambo huyu. Yule dada Waikuli mambo. Mimi akupigwa na Waikuli mambo. Sema nini? Huyu dada safi huyu. Ah we.
Wao hata sisi ni kama wao ambao mtani tunauza mwili ili tukanunue nguo. We mwana ujui tu wenzetu mtani maisha yetu ya kuigiza, ndo maana birthday nyingi kushinda tarehe za mweza. Fedha boys wengine soma loleza.
Kichwa cha tatu. Mjini shule. Kichwa cha tatu. Mjini shule. Kichwa cha tatu. Mjini shule. Kichwa cha tatu. Mjini shule.
Oi, oi, oi.
Abeja ja. Oa,
Udogo vipi? Tulia hapo. Sasa mbona unaniona afu unataka kukimbia?
Amna, si nilikuwa nakupisha sister, si unajua tena wewe mikazo mimi. Sema mchongo wako wenyewe nilikuwa nakustendia hapa jioni nikuletee.
We. Afu unanijua mimi leo afu
Sema tambo lenyewe nimetoka kuliokoa leo leo hilo yani sister.
Kaza. Mtoto wa kiume una kalio laini. Dogo. Unakaa kaa unasepa sepa.
Leo vipi? Tunatembea mingapi mingapi?
Oya, hapa leo tunaondoka mitano mitano, hamna dashi. Yani kama ujiwezi unajikataa.
Ola, mbona maswali kinyama, unataka kukopa nini? Watu kusomya si.
Sikopi, tulia sasa. Tulia nangu. Tunadondosha zote.
Unao matambo.
Au sio? Yaani unaingia mazima.
Unao matambo.
Tunadondosha zo.
Unao matambo eh.
Tunaingia mazima au sio? Unaye matambo.
Tolea hapo mzee baba sa hakunaga mikwele kama unao mitambo sisi tunao mitambo kibao hapa kinyama.
Haina noma. Hata jishtati babangu. Sisi tunatia Naweka pochi nene hiyo.
Hapo sasa tunaongea.
Alafu kidogo una
Ola, kuna makoto kwenye pochi au kuna ukweli.
Hivi.
Kuna minoti au kuna mikwele.
Haya sasa. Yeko hela tuongee sasa hapo baba. Ota baba.
sita mavi. Oya. Hapo hapo.
Ah.
Tulieni kama
Ah. Ah.
mnamwagiwa maji watoto wadogo.
Tulia basi, mbona kuna mikwele si? Mbona
Huyu kaja na babu babu.
ola.
Ah.
Sisi mnyama ambao eleweki hapa isi itakuzingua, sisi itakuja kuzingua kinyama.
Sikiliza sasa. Anakujaje na hivyo visilani babu, anakuja na bahati za wapi hizi?
Sisi itapigwa si.
Ah.
Jini wangu yuko mbali sana, yani tusimuite. Yaani afu wenyewe mnanielewa.
Ah, ah.
Kwa hiyo mnataka kuniambia kwamba wewe jamaa unaniweza.
Wewe unasemaje si? Wewe unasemaje?
Hizo hizo fegi babangu, hapa mieyusho ishakuwa mingi.
Una kweli?
Yaani nikwambiaje usiniitie jini wangu mwanangu.
Yaani kwa unatukata.
Nitoe vitu vyangu mimi nitembee.
Haina kwele, yaani unatukataa yani, au sio?
Oh, taratibu si, sita taratibu si au semaje?
Acha taarifu wewe.
Hamna halifu hapa wala halafa.
Eh. Au sio?
Hizi hela mwanangu, mimi nimetumwa kutafuta hela.
Ajajo wewe ndio umemleta au vipi baba?
Sasa nimemleta bwana, wewe
Na wewe
Hizi habari
anakukataa.
nini?
zako wewe, sio unajifanya hujui hizi habari za.
Sema wala sisteli. Hata alifu basi si.
Hakuna cha halifu wala halifu. Alafu sikia nikwambie kitu. Uwe unakaza, wewe mtoto wa kiume watakupakua wewe.
Sema nini tembea si. Ah.
Da, niliwaelekeza haya game zenu ndio hizi. Mimi niliwakataa toka mnapiga masimu zenu, mnaona sasa?
Sema bado yenyewe ipo, tuondoke hapa.
Hamdi, mimi niko poa.
Uko fresh?
Ila bwana, mi kuna jambo linanitatiza sana ujue.
Unaonekana uko sawa, shida ni nini? Niambie.
Sidhani kama nitakukosea.
Sijali kipenzi changu, furaha yako ndo furaha yangu. Niambie shida ni nini?
Sio kwa ubaya, lakini
It's okay.
mi ni kitu kimoja tu babangu, kuhusu mali ulizonazo. Najua mali ulizonazo uko chini ya watu ambao ni familia nzima, lakini kuna leo na kesho.
Yes.
Sio kwa ubaya, nakuomba, naomba unifanyie wepesi,
Yaani wepesi unamaanisha nini? Sijakuelewa kipenzi. Hmm?
unipe angalau hata robo ya mali mlizonazo. Ndugu zako leo hii hata jambo likatokea, hawezi kuniacha salama.
Sasa mama, yani unamaanisha niuze mali au nikupe usimamizi? Kipi hapo? Yaani sijaelewa. Unamaanisha nini? Unamaanisha niuze mali nikupe wewe?
Ndiyo, ili ninunue pembeni, mbali na maeneo yenu.
Ah, mama. Mimi nikuombe kitu kipenzi changu, sawa? Mimi nimekuelewa unachotaka au unachomaanisha, lakini nikuombe kitu. Mimi nikupe baadhi ya mali uzisimamie. Wewe ndo uwe msimamizi mkuu, sawa, wa hizo mali, lakini sio kuuza. Kuuza itakuwa sio sawa, familia haitokuwa sawa juu yangu mimi. Naomba nikupatie usimamizi wa mali baadhi uzisimamie, sawa mama? Please, mimi nakuomba.
Mi sawa, nani nipinge?
I like it. Kama umenielewa nafurahi.
Love you baby.
I love you so much. Sasa cha kufanya, kajiandae ili twende nikakuonyesha baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvisimamia.
Asante kwa kunielewa. Shukrani babangu, asante kwa kunizoea na kunisoma mapungufu yangu.
You're welcome. Okay, jiandae then tuondoke basi.
So tukienda huko, hayo macho yako hayo.
Kuwa na amani. Ah, mama, mama.
Kwa sijapendeza jamani.
Umependeza, umependeza mama. Da, you look good.
Wow baby.
Okay.
Love you.
I love you too, mama.
Asante.
Okay, okay, poa, bye.
Asante. Mimi kwanza nijiandae.
Poa, jiandae, mimi nakusubiri.
Hi.
Okay, poa baby.
Hi.
Ah, mashallah.
Nimetulia sina stresi, moyo umejipata kwake sitaki kesi. Nimetulia sina stresi, moyo umejipata kwake sitaki kesi. Kama wapo wale Na mapenzi nishasahau, nishasahau. Oh, na enjoy. Ananiamini, namwamini.
Naitwa Angel. Wengi huniita kichwa cha tatu. Mimi kazi yoyote iliyoko mbele yangu inayohusu pesa, mimi napita nayo. Ukitumia sekunde 3 tu kusikiliza maneno yangu kabla sijaondoka, angalia mfukoni mwako. Msininukuu vibaya. Sisi sio wezi, sababu hatumkabi mtu, ila tunafanya watu wawe makini na mali zao.
Ah, kichwa cha tatu.
Da, silipendi hilo jina. Huyu anaitwa Brai, anapenda kuniita mama, japo sio mtoto wangu wala sio ndugu yangu. Yeye ana akili sana, lakini sio muelewa. Ana maamuzi ya kukurupuka mno. Tatizo lake hafati script.
Kama wao ambao mtani tunauza mwili ili tukanunue nguo. We mwana ujui tu wenzetu mtani.
Karibu.
Oh, sister.
Abe.
Kuja kutoa hela hapa.
Sawa, unatoa bei gani?
9,000.
Sawa, toa.
Namba.
Mary.
Abe, vipi dada?
Shwari, nimekuja kuchukua container ila endelea kumhudumia. Mimi siwajua bado nakudai.
Ah, sawa, hamna shida.
Tutaongea.
Yeah. Jina Doto.
Eh.
Hapo tayari.
Jina lako nani?
Song.
Una 1000 nikupe 10,000.
Ya 1,000 ninayo. Sasa sikie. Nipatie hapo 5,000 5,000. Sasa shika hii. Alafu kuna vichenchi chenchi hapa. Vinatimia kama 5,000 hivi. Sasa fanya hivyo nipatie. Yanatimia hayo.
Sawa, si uhakika na hakikisha. Bado 1000, hii ipo 4,000.
Buku na sasa sikia. Na 5,000 ya huko nipatie 10,000.
Shika.
Yeah. Sasa hapo nahisi kama tumemaliza.
Eh, asante, karibu tena.
Poa, fresh.
Mjini shule.
Nani Meli? Ai, na Meli rafiki yangu nilikuwa nakuchukulia mjanja. Unajua kumbe wewe bonge la mshamba yani. Yaani udogo amekupiga sha.
Kwa nini?
Yaani unajua udogo amekupiga kiwepesi. Kaa tuliza, angalia amekupiga 5,000 hapo.
Nimepewa kivipi tena na wewe?
Sijui utanilipa hela yangu kweli wewe.
Jamani Angel, umeshinda hata kunishtua mwenzio mpaka anaondoka na hela yangu hivi hivi. Ah.
Unajua watoto wanajitafutia riziki. Alafu unaonekana umepigwa kizembe. Ingekuwa labda anabomoa nini unakabunda. Sasa hapa nipe container mimi niende na nakudai na hela yangu ya jana. Fast, nipe container.
Sasa unaniambia ameshaondoka, tunafanyaje sasa hapa mimi mwenzio? Bosi wangu mwenyewe ndo huyu.
Niachie mimi nitamtafuta. Nipe container. Niamini.
Mjini shule. Kichwa cha tatu. Mjini shule.
Wewe sister vipi wewe? Mbona kama vile unanipandishia hivi? Hebu naomba nikaushie kwanza.
Oya. Tulia basi. Tulia dogo. Acha wengi. Sikia mdogo wangu. Hivi unajua yule mtoa huduma za kifedha pale angekuwa na akili hata kidogo tu, saizi tungekuwa tunatumia kukuzima moto mwili wako unavowaka.
Kivipi?
Sikia nikwambie, ili uweze kupiga mpigo mrefu unahitaji kichwa cha tatu, yaani mpigaji, mpigwaji na backup.
Yaani kivipi? Sijakuelewa.
Katika mchezo wako unahitaji kiungo mchezeshaji.
Sijakuelewa yani. Unamaanisha nini?
Kama upo tayari, nifate nikubadilishie maisha.
Kichwa cha tatu. Mjini shule.
Nishakukataza kuniita hilo jina.
Mama samahani. Nishakuletea mzigo wako.
Lakini wewe si nishakukataza habari za kunibebea mimi machips hivi. Yaani machips makavu hivi afu si nitakabwa.
Sasa mama, mimi si ndo nilivyopata hivyo. Sasa ningefanya nini? Kichwa tatu fresh.
Da. Naye karudia kutaja hilo jina.
Kichwa cha tatu.
Anaitwa Kalebu. Yuko chap kwenye kufanya matukio na ni mwelewa sana, lakini mzembe kiasi. Japo akisikia harufu ya hela mfukoni kwako, hakuachi salama.
Kuja. Nivumilie basi dakika 5, hiyo hela yako nakuletea. Yaani 50,000 tu ndio ya kunisumbua mimi kiasi hicho. Yaani asubuhi simu top. Nakuletea sasa hivi shoga yangu.
Tunapambania dreams za kuwa majuu. We love and believe anything that we do, maana tusipo believe hatuwezi kufika juu. Tunafanya mambo yetu ya kwako tunacha tu ha? Unazodoa unavotaka kushindana we, unaanza leo si tushamaliza jana. Upambanaji ndo sifa kubwa kitaa, so don't surprise tunavyoitwa mashujaa, yeah. Mi na pesa ni ndugu tu wa msimu, kuna muda ananitesa na nikatiaga hadi simu. Mtaa wangu unanifunzaga makubwa kwa geto, nende na demu la nje, nende na muda. Ningezaliwa tajiri nisingejua mapito. Mtaa unanipa dili, maana ajira ni nzito. Hizi haso ndo zinaletaga posho. Mie mnyama lakini sendagi josho. Bila kamali mikono iendagi kinywani, ndo maana siko peace kabisa na majirani.
We kaka vipi wewe uoni au?
Sister samahani.
Mwingine sijui ipoje. Jamani simu yangu. Huyu kaka huyu. We kaka. Jamani huyu kaka simu yangu. Ah, sijui kaenda wapi na hela za watu, sijui ameelekea nazo wapi tena jamani. Ah. Sasa nitamwambia nini ule simu yangu jamani, hata mwezi haijatoboa.
Upambanaji ndo sifa kubwa kitaa, so don't surprise tunavyoitwa mashujaa, yeah. Mi na pesa ni ndugu tu wa msimu, kuna muda ananitesa na nikatiaga hadi simu. Mtaa wangu unanifunzaga makubwa kwa geto, nende na demu la nje, nende na muda. Ningezaliwa tajiri nisingejua mapito. Mtaa unanipa dili, maana ajira ni nzito.
Dogo,
Hizi haso.
unajua aina ya wizi wako ipo siku utachomwa moto ufe vibaya sana.
Kwani wewe sister nani?
Yaani mdogo wangu uko chap sana. Tatizo lako hauzingatii kodi. Sasa sikia, kama upo tayari nifate tubadilishe maisha.
Kichwa cha tatu. Mjini shule.
Bi mkubwa samahani. Vitu vyako ulivyoniagiza nimevikosa. Kwa nimekuletea haya maji. Angalau poze poze ko.
Eka chini. Chini. Hebu niangazie sana. Kwanza kabla ya kula.
Leo sijaona mahesabu yoyote.
Mama. Yaani siku ya leo imekuwa mbaya kweli.
Hamna. Leteni vitu mingi. Naijua hiyo.
Hivi. Hicho. Lakini mama, samahani mama, nilikuwa nakuomba uniachie hata hichi kimoja tu. Kimoja tu hichi. Nikaishi nacho na mimi.
Simama. Simama.
Mama naanza hadi kusachiana, siku hizi hata uniamini.
Ndiyo, kwenye hela mnaelewa. Hii simu ya nani?
Hizi ndio kile ninachoishi nacho mimi hicho.
Mnaeleweka kwenye hela nyinyi. Jembe hilo. Vitu kama hivi, vitu vangu. Hii tambo umempiga nani?
Ah. Shamba moja.
Ah, sorry.
Ah, hela zote hizo afu. Mama lazima kusachiana ati. Mambo ya kizamani hayo.
Elewa nyinyi sasa hivi mshakuwa na mademu sasa hivi. Na mademu mtaka muonge.
Nilikuwa na shida ya kuonga singeleta hivi.
Hasa na wewe. Ilikuwaje unamuibia mtu simu pia?
Sasa mama, yule mdada mimi nilimkaba hivi. Nilivyomkaba ndo akaangusha ile simu. Ndo hilo beti likatoka hapo.
Sikia. Sisi hatutumii nguvu, tunatumia akili. Ni kucheza na script tu, mtu anatoa mali yeye mwenyewe. Sijui mnanielewa?
Na kusoma vizuri mkubwa.
Kuelewa.
Hichi kitu kisijirudie. Sawa sawa?
Poa fresh.
Sasa ni tupate msosi. Mimi siku nyingine usiwage unanichukulia chips kavu. Sawa? Chips kavu hizi, chips kavu za warembo hizi. Pisipisi zenu hizo, pisipisi zenu mnazozishika.
Sasa kwa hiyo unataka kuniambia au watu tukiwatumia yani mzigo utarudi na bila mimi kutumia pesa nyingi, si ndio? Ni issue ya uhakika kaka, maana unajua hizi ni pesa, sijui unaelewa, na huo ni mzigo kwangu, ni wa pesa nyingi. Basi sawa, mimi naomba unipatie hizo namba zao afu niwapigie sasa hivi. Baby, hebu naomba niandikie hizi namba. 07 53 00. Haya kaka, mimi nashukuru. Basi ngoja niwapigie sasa hivi. Haya. Tajie hiyo namba. 07 53 27.
07 53 00.
Okay. Halo.
Mapenzi pesa. Umenishika moyo na akili, sina ujanja, sina pa kwenda, nimekubali,
Watoto. Tuondoke zetu sasa.
Unaongea na kina nani hao mpaka unatoka nje?
Tushamaliza. Sikukwambia hao bwana ni jamaa wajanja sana hapa town. Kuna issue zangu zilikuwa hazijakaa vizuri za kwenye biashara. Sasa hawa wanaambiwa kila kitu unachokitaka hawa wanaweza kukifanya.
Ina maana hao wana formation nzima ya biashara zao.
Kila kitu watoto wa town. Sasa huu mchongo nimewapatia waufanye.
Okay.
Yes mama. Kwa tuanze tu sio?
Basi.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Unaendeleaje hapo?
Naendelea vizuri.
Uko salama?
Uko salama kaka. Shikamoo dada.
Marahaba, bye.
Nzuri.
Uko poa?
Niko poa.
Sasa dada, huyu ni mke wangu mpenzi na nimekuja kubadilisha usimamizi wa haya maduka, sawa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo huyu unayemuona mke wangu kuanzia leo ndo atakuwa bosi wako na atakuwa msimamizi wa hizi mali zote.
Sawa. Ndio. Ndio. Sawa kaka.
Kwa yeye kama kuna shida yoyote, kunafanya nini, bosi wako kuanzia leo ni huyu hapa, mama watoto wangu.
Sawa kaka.
Kwa hiyo mama watoto, huyu ndo dada anayefanya usafi na shughuli shughuli zingine zote za hapa.
Sawa.
Okay, nashukuru kukufahamu.
Asante, karibu.
Haya basi dada, wewe endelea, sisi ngoja tupite pite. Okay.
Na ile geti la kuingilia wapi?
Hiyo tunaingia ndani kwa kuna baadhi ya vitu pia kama majengo pia yako huko ndani kama godown.
Okay.
Yes.
Yeah, ni pakubwa.
Yes, kwa hiyo hapa unazunguka mpaka kule nyuma. Yote, yes, yote ni maeneo yetu huko.
Kule. Ina maana na kule pia kuna frame.
Yes, kule pia kuna frame lakini pia kuna godown ambazo ziko ndani.
Kumbe ni pakubwa.
Yeah, pakubwa. Kwa
Kule pia kuna makampuni.
hapana, kwa hapa sisi nadhani sisi ndio tumetaradadi. Yes, kwa sababu kule pia kuna ofisi za kwetu. Yes.
Nitaangalia rangi kule nilivyopiga kule juu.
Okay, au unataka tu ikarabati pia? Eh?
Hayo majukumu yatakuwa chini yangu kwa sasa.
Yeah, ni kweli mama.
Okay.
Kwa ni hivyo.
Na ina maana ule mlango wa kule unatokea huko.
Yes, unatokea kwa hapo.
Ah. Leo ndo nimeamini kwamba una ndoto na mimi.
Kiukweli nakupenda sana mpenzi wangu, nakupenda sana.
Wow, baby.
Yes, I love you so much baby.
I love you too.
Oh yes, so utaenjoy.
Nimefurahi.
Labda mimi nikwambie tu utaenjoy. Haujakosea kunichagua kabisa.
Thanks, lakini unaujua ugonjwa wangu.
Upi tena mama?
Nakwambia kabisa.
Upi? Eh?
Sasa nimeelewa.
Usijali. Nadhani nitaenda kuonyesha na mali zingine pia ambazo utakuwa unazicontrol ili ukae na amani kipenzi changu. Si unajua?
Kwa ina maana kuna mali zaidi ya hizi.
Of course, of course kipenzi. Yaani I want to spoil you.
Sijuti kuwa nawe my baby.
You're welcome, you're welcome baby. Kuwa na amani.
Baby, mi ndo naenda.
Kondo unaenda ni?
Mi ni wai, si unajua.
Basi poa, haina noma.
Unajua tena msitachelewa kurudi ujue.
Ko nichukue boda.
Chukua boda babangu, mimi ninavyorudi nitakupitia kazini.
Poa bwana, poa, haina shida.
Hey baby, mimi ni wai mara moja babangu.
Haya poa.
Haya, poa.
Angel, ndo nini sasa hivi? Haya ndo mauzo kweli?
Sasa nimefanyaje bosi?
Jamani, haya ndo mauzo haya kweli, mauzo ya jana ndo hivi mauzo haya, mauzo kweli haya.
Ndo mauzo yaliokuwepo jana.
For serious kweli na kazi Angel.
Ndio hela ambayo mimi imepatikana.
Sasa ambayo mimi mgao si hujui. Jamani. Angel, ona sasa. Yaani mpaka moto unasubiri uishe ndo uongeze. Kweli kazi itaenda hivi? Nitakulipa nini sasa?
Una uhakika na hilo neno unaniambia?
Ona, yaani unaongea na watoto wadogo kama hawa. Kwani hao ndio kwa rafiki zako wewe? Unaacha kufanya kazi unaanza kuna nini kuongea na watoto kama hao? Angel, umefanya nini mdogo? Njoo tuongee basi. Angel. Jamani. Angel, njoo tuongee. Na kazi ilivyo ngumu nitaweza kweli huu? Mdomo huu. Angel, njoo basi mdogo wangu tuongee.
Oya maza, mtu wako huyu hapo, ishi naye.
Habari.
Salama.
Nina jambo langu nimeona nije nikushirikishe. Mimi nina kazi.
Kazi gani? Nataka tupike pike maakuli kwa ajili ya harusi au nini?
Amna bana, sio hivyo na wewe. Mbona hivyo?
Nini?
Kazi nyingine mbali na hiyo. Mimi na bwanangu. Wewe bwanangu ana mali nyingi sana. Sasa najua kabisa mimi nikienda lesi sitambulia kitu hata hiki hata kimoja. Kwa nilitaka unipe information nzima, mnafanya fanya vipi?
Dada, utakuwa umekosea. Mimi najihusisha na mambo ya mgawani. Napika, ni kama una harusi, hizo ndo mambo zangu. Mimi hizo stori zingine mbona sizijui.
Acha hizo bana. Mimi niko serious na ndio maana nimekufuata mpaka hapa. Kitu ni kimoja. Mimi hili jambo naomba tuwe serious kidogo. Naomba unisaidie. Najua mimi siwezi kukuacha hivi hivi.
Ehe, umekuja na mpango gani?
Zile mali bwana, mimi nataka tuziuze ili mambo yangu yaende sawa.
Sasa sikia, huo mpango wako umekaa kizamani sana. Siku hizi tunatumia akili. Hapa inabidi tupate nyaraka zake zote, tupate dokumenti zake zote, hati zake zote, tunazibadilisha majina kutoka jina lake kuwa jina lako.
Hapo nimejua kwa nini unaitwa kichwa cha tatu.
Sasa kuhusu dokumenti zote nazipata vipi?
Okay. Kuhusu document usijali, muda wote huwa nazihifadhi kwenye gari. Au nikupatie?
Haina shida, mimi nitazipata kutoka kwenye mikono yake, yaani atanipa yeye mwenyewe.
Una mbinu mpya wewe.
Vitu vidogo hivyo.
Nashukuru sana ndugu yangu, maana nimetumia nguvu nyingi kumpokonya ile gari ili nije kwako. Nashukuru, asante sana.
Haya, nitakucheki,
Na vipi kuhusu namba yako?
nitakupigia pia unapopatikana, mimi napajua.
Kichwa cha tatu. Mjini shule. Kichwa cha tatu. Mjini shule.
Sasa kichwa cha tatu hiki cha nini hiki sasa?
Yule dada ameleta mchongo hapa. Kwa hiyo sasa hizo bahasha, kuna sehemu mimi nitawaelekeza, mnaenda na hiyo bahasha, mnatoa hizo dokumenti zilizopo humo, mnaziacha pale, mnachukua za pale, mnakuja nazo hapa chap. Sijui umenielewa?
Hivi kwani huu mchongo una hela kweli huu?
Mimi nishaifanyaga dili ambalo halina hela.
Au labda mchongo hauna hela hapa tutaelewana.
Sikia, mimi nikishaongea kitu mara moja sipendi nirudie. Jambo hilo ni la haraka haraka, yaani pale ni shwi shwa.
Baridi.
Sijui tumeelewana?
Sawa.
Nashukuru sana kwa kazi uliyofanya. Nadhani zitakuwa sawa.
Kila kitu kiko sawa hapo.
Basi hamna shida, mimi nitakurudia.
Sasa vipi kuhusu changu?
Wewe usijali, ili jambo nataka nilikamilishe kabisa ndipo malipo yako yaendelee. Wewe usijali, tupo pamoja.
Sawa, haina shida.
Na ndio maana nilikuahidi vitu vingi. Asante.
Kichwa cha tatu. Mjini shule.
Wewe. Ah, nyie madogo njoeni. Njoeni. Njoo. Nini?
Vipi? Ambie.
Fresh.
Mhm.
Mida.
Poa,
Lakini sasa kuna jambo sielewi. Mbona nikija kukuchukua na kuchukua kule na kurudisha na kurudisha hapo?
Nikwambie kitu, kwenye haya maisha vitu kama hivyo sio za kufuatilia, achana nazo.
Eh. Eti. Eh. Haya poa. Ongeaga, mimi ndo dereva wako nakuuliza. Na kesho na kesho kutwa utakuta uko sehemu nyingine.
Tutakupigia.
Ah, mjini. Ah, poa.
Vipi Dingi?
Ah, kama kaa maisha vipi?
Poa.
Uhakika?
Kama
Ah, sema nini? Ingia ndani basi tuongee.
sasa mimi naingiaje kwenye gari na mtu sikufahamu?
Ah, kichwa cha tatu eh. Hata mimi unaamini? Ingia tuongee bwana, huko nje micholesho. Njoo yani kuwa na amani mwanangu.
Sema wewe bro, ila tu haina shida.
Kichwa cha tatu vipi bwana eh? Funga mlango.
Nipange.
Sikia sasa mwanangu, mimi nimekuita hapa na issue moja, sawa? Mimi na mpenzi wangu ambaye anategemea kuja, yani aje kuwa mke wangu, sawa? Lakini simuelewi elewi, yani ana vimambo mambo vyake simuelewi, sawa? Kwa hiyo mimi nimekuita, nataka tumpime, nione kama kweli ananipenda au anataka kunichukulia tu mali zangu, maana simuelewi.
Una jambo dogo sana. Unataka tumkande ama?
Au si? Ah, no, sitaki tumkande. Nataka tutumie akili, sawa? Tumjue kwamba kweli ananipenda mimi, anataka kutengeneza maisha na mimi, au yeye anataka mali zangu tu, anataka nipige. Ndio hicho ambacho nimekutafuta.
Limeisha hilo. Sasa hapo cha kufanya, wewe nipe details zake zote.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Kwa uhakika.
Wewe mwenyewe umeita kichwa cha tatu.
Da, nakubali. Basi hilo limeisha. Mimi nitakutumia hizo details zake zote, afu fanya kweli yani mimi nakutegemea sana.
Limeisha hilo. Kuwa na amani.
Basi uhakika basi. Mimi nashukuru sana.
Poa familia. Bye.
Kichwa cha tatu. Mjini shule.
Sasa sikiza. Mimi namba nimeshaichukua na yeye nimemtajia kaandika kwenye simu yake. Na uhakika kaandika kwenye simu yake. Kwa hiyo sasa mimi narudi, si ndio? Kwa hiyo akiniuliza nimwambiaje sasa? Sasa nikimtajia nikimwambia kila kitu sataelewa. Ah, basi poa, haina noma, mimi narudi.
Pa kwenda, nimekubali,
Watoto tuondoke zetu sasa.
Unaongea na kina nani hao mpaka unatoka nje?
Tushamaliza. Ah, sikukwambia hao bwana ni jamaa wajanja sana hapa town. Kuna issue zangu zilikuwa hazijakaa vizuri za kwenye biashara. Sasa hawa wanaambiwa kila kitu unachokitaka hawa wanaweza kufanya. Sasa hii deal imekuwaje? Mbona kama sielewi? Dokumenti zangu sizioni na mwanamke kaondoka, inakuwaje ni? Eh?
Shika mzigo wa.
Nini? Oa. Ah. Aisee. Nimekubali sana.
Kichwa cha tatu.
Da! Mimi nikajua hapa tushapigwa kwa sababu mwanamke kaondoka ujue yani. Na kaondoka na zile document.
Ah, we. Sasa subiri. Mtoto mdogo.
Da, see. Nimekubali see.
Kia hiyo.
Ehe, mnasemaje?
Subiri. Ah.
Ah, wajinga kweli nyie, nimeshawaweza. Hamlambi kitu chochote hapa. Na kaeni kwa umakini, maana taarifa polisi nimeshafikisha kitambo sana.
Sikia, sikia nikwambie kitu. Oya, wewe ulikuwa bado hujaelewa maana ya kichwa cha tatu. Angalia hapo. Unajikuta mjanja? Mbavu.
Kichwa cha tatu.
Unasema?
Mjini shule. Kichwa cha tatu. Mjini shule.
Vipi tunaenda au? Mbona nichelewesha au niendage mimi? Ah, ueleweki si ungeacha basi ungenipigia simu mimi niende.
Kichwa cha tatu.
Ah, bwana utajua mwenyewe kama mambo mengine.
Da, oa, umetisha vibaya mno.
Mtoto mdogo sana.
Ah, mimi kwa kweli da.
Umeelewa?
Mimi niko najua ni hapa nishapigwa.
Ah.
Sema nini? Nimekubali. Yaani nimekubali.
Wadogo zangu.
Nimetisha.
Sasa sikia familia hii.
Ah, familia eh? Da, safi. Najua dogo mlikuwa mnaogopa ila uhakika sana ni sana. Mimi nakubali. Oya mama, tutawasiliana.
Sasa vipi kuhusu
Sasa nini nikwambie mama? Mimi hela nita deposit kwenye akaunti yako, sawa? Alafu mawasiliano mengine kama kawaida.
Haina problem.
Deal zitaenda.
Madili madili, yani hapa ndo penyewe.
Ah, uhakika mimi sina kuelewa mama. Yaani hiyo imeisha. Sema uhakika basi.
Kichwa cha tatu.
Basi poa.
Mjini shule. Kichwa cha tatu. Mjini shule.